Mambo yanapokwenda kuanza yanaanza na mambo mengi. Waswahili wanasema kula kulambalamba kunenepa kuna Mungu, chelewa kufa uyaone mengi, au sio? Hayo ni maneno ya Waswahili hutokea mitaani kila leo, kila kuchwao. Lakini haya yote unakwenda kuyapata katika kipindi bora kabisa, kipindi cha Mahanjam, siku nzima hii ya leo. Naomba nijitambulishe mbele zako, hilo unitambue. Mara nyingi nakaa nyuma ya kamera kwa sababu wana direct na kupiga picha. Mimi ndio naitwa Hansi Aniseti aka Golden Finger. Kwa hiyo napatikana katika kipindi cha Mahanjam, napatikana Star TV. Mimi ni mwajiri wa Star TV. Leo ni siku nzuri na siku ya muhimu sana ambayo tunakuja kuongea na mashabiki na watazamaji wa kipindi pendwa, kipindi cha Mahanjam. Lakini siku ya leo ni siku ya kipekee sana ambayo kwanza kabisa tunawatakia wale waliokwenda kutembea na wakarudi salama, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, na wale wanaotoka sasa hivi kwenda sasa kutembea, maana mida inatofautiana, kuna mida ya watoto na ya watu wazima. Najua hata ulipo hapo ulipokwenda kutembelea, kama kuna Kibaha, kama kuna sehemu ya out ama beach, kuna TV, na isitoshe najua mnatazama Star TV sasa hivi, na kipindi ambacho mnakitazama ni kipindi cha Mahanjam. Mahanjam leo imekuletea mambo mazuri sana. Leo unakwenda kumjua msanii mmoja mmoja, yeye na tabia zake. Kwa mwaka mzima amefanya nini, amependa nini, amechukia nini, na yeye anakuahidi nini mwaka ujao. Unashindwa nini kuja kutangaza na sisi? Hebu njoo uwekeze katika kipindi chetu cha Mahanjam. Njoo uongee na Star TV, wekeza katika kipindi chochote, maana tuna punguzo la bei ya biashara. Karibu sana. Kuna Kiss FM, kuna RFA. Unafeli wapi? Kama nilivyokuambia, anaitwa Director Golden Finger aka Ansi. Bana, anapatikana Mwanza. Lakini mra kanankiobae, tunaangalia huko ni wapi Tarime moja. Ukisikia mra kanankiobae nieke mra hapo, namuongelea Jafet Sahani pale Songa Mbele pale chini na Mzee Jangala. Kijana wenu ndio leo na nipo hapa naendesha gurudumu hili. Wana Mahanjam mpo? Msisogee. Nafasi ni ya kwangu leo. Leo na host mwenyewe vipi? Mbona wanataka kunifanyia fujo? Eti wanataka kuja. Nikukaribishie wa kwanza? Hebu anza na huyu kwanza.
Mahanjam.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ibrahim Musa bin Ali Kabeke. Hayo ni majina niliyopewa na wazazi wangu bila demokrasia, sikushirikishwa. Nimezaliwa nikakuta mama yangu anaitwa Mama Ibrahim, baba yangu anaitwa Baba Ibrahim. Majina yao sikushirikishwa. Lakini jina la kidemokrasia naitwa Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza. Nimesomea Cuba la saba failure. Hey, niko ndani ya Mahanjam na nitaendelea kuwepo ndani ya Mahanjam kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia uzima na uhai. Ndani ya Mahanjam mimi ni mwenyekiti wa kundi, ni kiongozi wa kundi, ndio tunasimamia na kuongoza kundi la Mahanjam. Siko peke yangu, niko na wenzangu na wao watakuja kusema kwa nafasi zao. Kwa kuelekea kumaliza huu mwaka 2022 na tunaenda kutafuta mwaka 2023, kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya mazuri huko nyuma na mengi sana nayakumbuka. Tumevuka milima na mabonde, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepita salama, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa kazi yote haikosi changamoto, la kwanza. La pili, kazi yoyote haikosi kukwaruzana. Kwa hiyo hayo maeneo yote tumeyapitia, lakini pia tumepita katika kipindi kizuri cha furaha kubwa sana na amani, mshikamano na umoja ndani ya mwaka 2020-2022, mimi pamoja na wenzangu. Leo nimekuja hapa niwaelezee machache ambayo tumeyapitia au nimeyapitia mimi ndani ya kundi la Mahanjam katika kipindi hiki cha mwaka 2020-2022, yale mazuri niliyoyapitia na yale ya changamoto niliyoyapitia. Kuna baadhi ya mambo mawili matatu ambayo mimi Kama Profesa Chiko mwenye elimu ya Cuba huwa siyapendi, na ndio changamoto kubwa kwangu ambayo nimeipitia ndani ya kundi. La kwanza, kuna yale unajua tabia zinapokutana, tabia tofauti zote zinaenda kukaa sehemu moja, huwa kuna changamoto zake. Kwa hiyo kuna mwingine anakuja ni mtu wa masihala sana, yani yeye hata mko kwenye serious mna kwamba mnafanya kitu cha maana, lakini bado atakanyaga matope tu, yani piga huwa garagaza. Kwa hiyo mimi huwa napenda sana tusimamie tunapokuwa kwenye kitu cha nani, tunapanga mambo yetu, mipango sahihi na mipango mizuri, basi masahala tunayaweka pembeni. Lipo mtu limoja, eti lipo mtu limoja. Yupo kijana mmoja anaitwa Kimwanki. Huyo ndio huwa kikwazo kwangu, kwa sababu tunapokuwa tunapanga mambo yaende vizuri, yeye unaweza ukashangaa mmenyoka kabisa, ukashangaa akakurudisha huku tena. Yani anakuja na swali ambalo halipo kwenye mada, halipo kwenye mjadala, wala halipo, anaweza kutolea mfano vitu vingine, huwa anakeleka kweli. Geti lipo, naweza kuingiza gari, lakini barabara hii haya ni mtihani.
Yaani kiukweli anko, nisikufiche tu, mimi nimejuta kuhamasisha watu wapige kura kwa sababu yani barabara imeisha kaa ndala ya teja.
Alafu
Ni kweli. Yani kiasi kwamba yani mambo yani ni ovyo kabisa.
Kapeto mtoto wa Mama Yohana, changamoto yake pamoja na dada yake Udindili, mara nyingi hawaji kupanga michezo.
Nataka unibadilishe muonekano, mfano nataka niwe huu mwili utoe. Sawa? Yaani nataka uniwekee mwili tofauti na huu, mfano mwili wenyewe hapa kuna kakitambi, afu hapa juu katikati ya kitambi kwa kuna six pack.
Kitambi.
Wale wa vijana ambao nawaona sasa hivi, anataka kitambi afu hapa pembeni juu kuna nini? Kuna six pack.
Kwa hiyo wewe unataka yote.
Ndio maana nimekuja katikati.
Yaani hapo hapo nikupe kitambi. Kwenye kitambi hapo hapo niweke six pack.
Ndio.
Kiukweli katika michezo ambayo nimefanya na nikikaa huwa naikumbuka sana, ni mingi, siwezi kuisema yote, lakini kitu ambacho tulikuwa na kukifanya nikiwa mimi pamoja na anko msumbufu na anko mstaarabu. Anko mstaarabu ni Kapeto mtoto wa Mama Yohana. Anko msumbufu ni Kimwanki, ananisumbua sana. Amehama lebo lakini hainiumizi. Pamoja na kuwa amehama, nikaona amenipunguzia mzigo. Hawa bana, tulianzisha kampuni, kitu ambacho mimi sitoweza kukisahau. Tulianzisha kampuni ya kulia misibani. Kiukweli tulianzisha hiyo kampuni, mimi mwenyewe nilikuwa nikiangalia kwanza, mtu unacheka unafikiria, kwa sababu kwa akili ya haraka haraka duniani na ninavyohisi kama havipo basi vinakuja, itakuwepo tu kampuni za kulia misibani, kwamba mnaenda kulia misibani na mtu anakuuliza. Yani hebu jifikirie, mtu wewe umetoka hospitali una mgonjwa, unaenda nyumbani, alafu mtu anakuja anakusalimia vizuri, yani kama vile mpiga debe amemuona mtu ana begi amepita maeneo ya stendi, yani lazima akufuate tu, hata asipokusalimia atakuuliza unaenda wapi, yani kama hujui wewe unavyoenda. Ndio hivyo sasa, yani kampuni yetu sisi tuliweka mikakati kwamba mtu ukimwona mtu anatoka hospitali ana mgonjwa, muulize mgonjwa wake anakaribia kufa lini.
Kwa mchezaji wa Simba alikuwa hata anakosa yule muda alikuwa anakosa. Wamemchoma visu, wamemchoma visu, wamemchoma visu wangu mimi. Mwili wangu alikuwa na shida gani mimi? Wamemchinja, wamemchinja, wamemchinja. Wamemchinja.
Huyu anasema muuni, huyu anasema mchezaji wa Simba. Kama mchezaji nimekwambia amekufa mke.
Ni amekufa mke.
Sasa muuni wa
Nani?
Mke.
mke. Mtaharibu sasa.
Basi niwe lazi, alafu nyinyi basi niwe lazi.
Sasa mchezaji wa Simba nani hapa? Mimi na
Msiniharibie kazi nyinyi. Sawa?
Uko sawa kabisa.
Mke.
huyu kashasahau ajui, uelekeze na huyu.
Wewe unalia vizuri sana, tatizo husemi mke.
Nasema mke.
Hayo ndio tuliyoyapitia kutoka mwanzo mwaka 2022 tunaenda kwenye 2023. Ninawaahidi kwamba ndani ya 2023 tutakuja kwa staili tofauti kabisa, tutakuja kivingine na tutakuwa vizuri zaidi. Nawaahidi mambo mazuri zaidi na zaidi.
Mimi pamoja na wasanii wenzangu wote tumejipanga vizuri na management yote ya Sahara Media tunawashukuru na tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Lakini kipekee wa mwisho niliyesema kwamba tamuongelea kipekee yake ni msanii mmoja anaitwa Juma Shabani. Juma Shabani au Mwarabu wa Kuapa, Mwarabu wa Kuapa, Mjaluo wa Zanzibar. Ni mmoja wa wasanii kwa jiji la Mwanza ambao tunaweza kusema wana roho za kitofauti kabisa. Wako tofauti na wanajitoa sana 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 sana. Wanasaidia ukuaji wa sanaa ya Mwanza kwa kiwango kikubwa. Kama wewe hujawahi kufanya naye kazi, yawezekana labda kwa nafsi yako au kwa namna moja au nyingine, lakini ni msanii mmoja ambaye anajitoa kwa hali na mali. Kundi la Mahanjam mpaka tumefika hapa, naye ni mchango wake mmoja mkubwa upo ndani ya nani, ya kundi hili. Kwa hiyo mimi kama Ibrahim Musa Chiko Chengambili niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya mashabiki wetu wote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Na vile vile niwaambie mwaka huu unaisha, tuna show moja kubwa sana tutakao kwenda kuifanya ndani ya mkoa huu huu wa Mwanza. Sawa? Kwa wale wote ambao kama sijakutaja kama shabiki, maana leo sitaji mashabiki zetu. Leo tunaongelea wasanii tu na yale ambayo tumeyafanya. Na wewe mshabiki unaweza ukatutolea ama ukatutumia maoni yako, ni kipindi gani kwako kilikuwa bora zaidi au segment gani kwako ilikuwa bora zaidi, iwe mziki, dakika 5 mbele, zilipendwa, sijui nani, nasema zote, yoyote ile ambayo ni best kwako unaweza ukatutumia.
Mahanjam.